Kataa upangaji wa matokeo, linda hadhi ya mpira wa Tanzania. Hii ni kauli mbiu ambayo imekutanisha wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania. Hapa ni katika dimba la Uhuru, Uhuru Stadium. Hapa kunachezwa michezo mbalimbali, ni bonanza ambalo linalenga hasa kukataa upangaji wa matokeo katika mpira wa miguu. Na pembeni yangu hapa ni naye Mohamed Simbauranga, mchambuzi lakini pia mtangazaji wa Kabumbu kutoka Azam Media Limited. Unampata kwenye kipindi kile cha U Live pale UFM Radio. Niko naye hapa tazungumza mengi ya kimichezo. Hususan swala kubwa ni kuhusiana na beki kitasa wa klabu ya soka ya Simba Sports Che Fondoh Malone. Tutakwenda kumjua hapa. Ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, ni Tejadu. Nipo na Bruno Kalolela. Nikukumbushe kubwa tunapewa na Chimwene Safari. Haya ni mabasi ambayo ruti zake ni kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Hivi sasa wameleta mabasi mapya VIP. Gharama ya nauli ni shilingi 55,000 tu. Weka fanya booking yako hapa Dar es Salaam ni Mbezi, lakini pia Mabibo na kule Mbeya unaweza kufanya booking. Bila kuwasahau watu dume kweli kweli, Tosh Cargo wanaitoa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, pia Rwanda kwa haraka. Na wanakuambia ukichagua Tosh Cargo umechagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana. Na nikukumbushe kampuni yake mwenza ama kampuni wenza ya Tosh Sport wameandaa pambano tarehe 27 pale tutakwenda kushuhudia mapambano makali. Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya Mula JR, lakini bila kumsahau Ibrahim Class Mawe, yeye atakwenda kupambana dhidi ya Muthai, lakini pia bwana mkubwa anakuambia Banja ukija nitakubanjua. Ana hiyo mikwara, Banja ukija nitakubanjua. Huyu ni
Dula Mbabe.
Dullah Mbabe ama wanamuita Abdallah Pazi. Yeye anamwambia bwana Banja nitakubanjua. Tosh Sport amewezesha hilo. Upo vizuri lakini?
Yeah, nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na tumekutana.
Tumekutana na mimi nimeenjoy bwana. Nilikuwa nakusikiliza pale unatema madini, nikasema nitakutana na nimekutana, nimefurahi bwana.
Yeah, hata mimi nimefurahi kuonana na nyie. Yeah.
Sawa sawa. Sawa. Na hapa leo kuna mbungi. Kwanza tujue utacheza she?
Mimi nitacheza na siku zote mara nyingi huwa napenda kucheza katika maeneo ambayo yanafurahisha watu, na eneo lenyewe ni eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mara nyingi napenda kuniita striker force.
Wewe pale mbele striker, si ndio?
Ni mtu ambaye analazimisha magoli, kwa hiyo nitakuwepo hapo kwa ajili ya kuisaidia timu yangu ya Azam ipate ushindi. Najua itakuwa na kibarua kigumu na nyie, ila mambo yataenda vizuri.
Baadaye kukutana na sisi pale, mimi nacheza beki, full back ya kulia. Kama jamaa tu yao yao ama yao kwasa utora. Nikajua mpira upo kwenye kutathmini, kumbe hata kwenye kucheza upo she.
Ya, tumeucheza na hii inasaidia, manake mara nyingi ukiwa unafanya kwa vitendo inakuwa inasaidia.
Hongera sana.
Ukiangalia kwa jinsi ambavyo mpira tumeanza nao toka chini kuanzia katika ngazi za UMISETA au UMITASHUMTA, ni kitu ambacho tunajenga mpaka tunafika katika level ya juu na inakuwa kitu kizuri kiukweli.
Sawa sawa. Bana, mimi nataka tugusie hasa juzi tulishuhudia mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi kuu Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, na Simba kaondoka na pointi 3, magoli 4. Lakini katika mchezo ule wapo ambao walisemwa zaidi, lakini mimi jicho langu limeona zaidi Che Fondoh Malone ambaye pia alipigiwa makelele. Tumemwona katika ubora wake hasa, lakini kama mchezo wa juzi alizungumzwa katika engo nyingine kwamba kuna baadhi ya sehemu alikuwa ana lose na hadi kupelekea pengine kuruhusu mabao mawili katika nyavu za kwanza. Tuanzie hapa, Che Fondoh Malone na safu ya ushambuliaji ya Simba katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Ulitazama kwa jicho gani kabla ya kumzungumzia Che kama Che mwenyewe?
Mimi nilitazama kwa jicho la ndani zaidi na hasa ukizingatia kwamba ubora wa Che Malone Fondoh kila mtu anaujua. Kitu ambacho ni siku mbaya kazini, alikuwa na siku mbaya kazini. Na ukiangalia mechi ile Simba alianza na Che Malone Fondoh na Kennedy Juma. Na wana mtu ambaye kwa Mtibwa anaitwa Mateo Anton. Mateo Anton si mara ya kwanza kuweza kuwafunga Simba katika michezo ya hivi karibuni toka kwa na KMC na sehemu nyinginezo. Na sifa yake kubwa ya Mateo Anton ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kushinda bato ya mtu mmoja mmoja, lakini ana uwezo wa kunusa hatari akae maeneo gani ambayo atapata mpira kwa uharaka na kuweza kuingia ndani ya box na kuweza kufanya maamuzi ya haraka. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana spidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilimsaidia katika mechi ile. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kujiposition. Ndio katika mechi ile alianza na mafuadi wawili kwa Mtibwa, alianza Juma Luizio lakini na Mateo Anton. Lakini katika mechi ile ukiangalia Che Malone Fondoh alianza na Kennedy Juma. Kiuhalisia ukiangalia wale wote wale ni beki 4 na beki 5. Lakini wote wanavyocheza kama wanacheza namba 4. Unajua Che Malone Fondoh ni namba 4. Enoch Inonga ni namba 5. Na katika mpira wa miguu ili timu ina balance katika eneo la nyuma, lazima awepo last man ama mtu wa mwisho katika mchezo ambaye tunamuita sweeper.
Kitu ambacho ile chemistry ya Enoch Inonga na Che Malone Fondoh ni kama ime click. Kwa sababu gani? Kwamba Che Malone Fondoh ni namba 4 lakini Enoch Inonga ni namba 5. Ina maana tukio hata kama mmoja akafanya makosa mwenzake, mwingine anaweza kaenda ku clear. Ndio maana ile tukio kama kwa mfano angecheza labda Enoch na Che Malone Fondoh. Enoch ni mtu ambaye ana uwezo wa kujua madhaifu gani mwenzake kafanya nikaweze ku clear. Ashafanya hivyo mara nyingi alivyokuwa anacheza yeye na Joash Onyango. Wanakubaliana, wanatumana, wewe nenda mimi natabaki. Mimi nikikosea wewe utabaki. Ina maana ile tukio kama ashakosea mara kwanza kwa Che Malone Fondoh, alitakiwa pale Kennedy Juma arudi haraka kwenda ku clear. Kitu ambacho akajikuta Kennedy Juma na kwenda. Wote akabaki katika eneo lile ambalo kapoteza mpira Che Malone Fondoh. Ndio utofauti wa Enoch Inonga ambaye pale mara baada ya mwenzake kufanya makosa yeye angeweza kurudi nyuma kwenda kuclear mpira. Hata goli la pili la Simba ambalo alifunga, nakumbuka ulipigwa mpira mrefu ukampita Shabalala. Alikuwa beki wa kati pale Malone Fondoh na Kennedy Juma. Ina maana kama mimi mpira ushanipita, inatakiwa mimi namba 4 pale niende upande wa Shabalala, alafu Shabalala kati anarudi nyuma arudi upande wa sasa kufanya hivyo. Kukajikuta yule beki wa kati ambaye ni Kennedy Juma, aidha Che Malone Fondoh, akajikuta wote wamekaa pale pale katikati, kwa akajikuta huyu nani Shabalala anamkimbiza nani mpaka anaenda kufunga. Kwa hiyo ni kitu ni principle ambazo katika mpira huwa wanafundishwa, kitu ambacho kwa Enoch Inonga amekuwa anafanya hivyo. Ndio maana kuna muda hata mwalimu anasema kwamba kukosekana kwa Inonga kama kuwa na kitu ambacho kilipungua katika timu. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea kile ndio ambacho kimefanya watu waone Che Malone Fondoh hakuwa na siku nzuri kazini. Maana hata mechi ambazo amecheza vizuri ni mechi ambazo ukiangalia kwa jicho la ndani kuna muda alikuwa anafanya makosa, lakini kuna mwenzake anaenda ku clear makosa. Kuna muda anafanya Enoch makosa, anaenda ku clear Enoch nani Che Malone Fondoh. Kwa hiyo alikuwa anapeana majukumu, wanatumana. Kitu ambacho katika mechi ya Mtibwa na Simba hakuna kitu kama hicho, kwamba mmoja kosea basi utajikuta katika mstari mmoja, yani wote kama wako sehemu moja. Waligundua udhaifu huo, Habib Kondo akaambia bana wale hakuna mtu wa mwisho pale. Kwa hiyo Mateo Anton cha kufanya kaa katika maeneo husika, mipira ambayo inadondoka ile uweze kuiwin. Ndio kitu ambacho kimetokea. Ndio maana ile mechi kama Mtibwa walikuwa makini, walikuwa wanaweza kupata magoli hata matatu au manne katika ile mechi. Maana yake makosa mengi walifanya Simba na nafasi Mtibwa walipata nafasi nyingi lakini wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo ndio tofauti wake wa Malone Fondoh na Kennedy wote namba 4. Hakuna mtu wa mwisho, last man, hakuna.
Kwa nini imekuwa ni ngumu sana kukliki kati ya Kennedy Juma na Che Fondoh Malone?
Ni kutokana na jinsi ambavyo huwezi kumlaumu Kennedy, ni beki mzuri. Ndio maana Kennedy mara nyingi anacheza na mtu ambaye anakuwa kiongozi katika eneo la nyuma anakuwa naye bora. Tumeona msimu uliopita alikuwa akicheza yeye na Enoch ama na Onyango kipindi fulani, amekuwa na ubora kama ule. Ni beki ambaye anatumika, ukimtuma anatumika. Sasa wale wote pale, mtu ambaye alikosa mtu wa nyuma alikosa kiongozi katika eneo la mwisho. Katika timu kuna nahodha, lakini kuna kiongozi katika timu hiyo. Ni mwenye mamlaka. Ndio kitu ambacho amekuwa anafaidika na Enoch Inonga. Ni mtu ambaye ana uwezo kumtuma mtu majukumu, akamkumbusha kaba hivi, anahamasishana kitu kama hicho. Ile mechi ukiangalia wote wawili, Kennedy Juma na Che Malone Fondoh. Yaani hakuna mtu ambaye ni kiongozi katika eneo la chini kule, eneo la mwisho. Na ndio kitu ambacho kiliwaathiri hata Azam na Yanga mechi ya kwanza. Alianza Sebo na akaanza na Edward Charles Manyama. Hakuna kiongozi. Lakini mechi ya pili ya Yanga, amini ya Azam na Singida alikaa pale Dani Amu ambaye ni kiongozi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo licha kucheza mpira lakini uwe na kariba ya uongozi katika timu ambayo inakusaidia. Ndio kitu ambacho kilimisa eneo hilo kwamba hakuna bana Fondo bana mkumbushe Kennedy cover pale kuna space ama kuna gap, hakuna kufanya hivyo. Kwa hiyo utajikuta na kaba flat, ikipita mpira basi unaenda kuadhibiwa. Ndio issue tu.
Sawa sawa. Sawa, tumalize. Tulishuhudia mabao 4 kwa mawili. Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Ni nadra pengine kuona mechi ambayo inachezwa katika uwanja wa away kuwa na idadi kubwa ya magoli kama vile.
Ilikuwa ni mechi ya wazi na wazi ni kutokana na aina ya timu ambazo zimecheza katika ule mpira. Ndio maana ulishuhudia hadi kipindi cha kwanza kinamalizika magoli yalikuwa mengi. Magoli matano, yani kipindi cha kwanza tu 3-2. Dakika 30 za mwanzoni ile 40 tayari magoli yashaingia magoli 4. Kwa sababu kila sehemu kulikuwa na maeneo ambayo yalikuwa na mianya ambayo kila timu anatumia hiyo mianya. Kwa mfano Simba changamoto ambayo inapita sasa hivi ni pacha ya kiungo wa chini namba 6 kule. Aiza namba 8. Kwa sababu Simba mpaka sasa hivi wana struggle na kiungo mkabaji pase, wanasema defensive midfielder. Maana tunajua katika aina za viungo kuna defensive midfielder ambaye defensive miaka ya nyuma Simba walikuwa na kina James Kotei, walikuwa na Tadeo Lwanga, lakini kwa miaka hivi karibuni wamekosa mtu hivyo. Lakini aina ya pili ya kiungo kuna box to box midfielder.
Kiungo ambaye anatembea maeneo mengi uwanjani. Ndio akina Sadio Kanouté, kuja kwa Mzamiru Yassin, ataki na Mudathiri au box box midfielder. Lakini aina ya tatu ni holding midfielder ambao ndio akina Khalid Aucho, kina Jonas Mkude. Barcelona alikuwa hapo Sergio Busquets ambaye ana uwezo kutuliza timu. Hata kuna muda fulani wakati iko timu na timu Erasto Nyoni msimu uliopita alikuwa anatumia kama holding midfielder. Timu ikiwa na pressure anaenda anaituliza. Sasa ukiangalia kwa wanakosa kiungo mkabaji pase defensive ambaye kwa Yanga alikuwa naye msimu uliopita ambaye ni Yannick Bangala, yule defensive au Zadi Mauya au ni defensive midfielder. Sasa msimu uliopita Simba alikuja pale Victor Akpan kwa lengo la kwenda kuziba ni shida hiyo, lakini hakuklik, hakuwa na ubora ule. Kwa hiyo kabidi Simba atumie Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin ambao ukiangalia wote wana aina yao ni moja, box to box midfielder. Ni viungo ambao wanatembea maeneo mengi uwanjani. Timu inaposhambulia nao wanaenda mbele kwa sababu wanakuwa wanapenda, ndio kaliba yao iko hivyo. Wanagusa ataenda sehemu mbalimbali. Kwa akienda timu mbele inaposhambulia, wakinyang'anywa mpira tu pale, timu ile ikipata mpira tu, wanachofanya si wote mshapanda mbele. Hakuna mtu ambaye mwenye tactical discipline, mwenye nidhamu ya kulinda eneo lake. Mtu anapiga pasi katikati ya uwanja. Kuna pengo katikati pale.
Inakuwa ni
Mabeki wa kati pale 4 na 5, mmoja atavutika huko kwenda kuziba nafasi ya Kapombe, mwingine atavutika kuziba nafasi ya Shabalala, kwa katikati kuna mianya na ndio timu nyingi zinafunga. Rejea mechi ya Simba na Yanga ngao jamii ile ambayo alishinda 2-1 alifunga Mayele ile ya msimu ule. Magoli mengi yalipita katikati pale. Alifunga Mayele goli la pili, pasi ya Aziz Ki alipitisha. Rejea mechi ya Simba na Raja uwanja wa Benjamin Mkapa. Magoli mengi yalipita katikati ya uwanja. Kwa nini wale viungo wakiwa wanaenda timu wajikuta wote wanaenda? Kitu ambacho kwa kipindi kile kwa fomu ya Mkude ama fomu ya Kotei, mmoja akipanda mwingine na nidhamu ya kurudi katika eneo husika. Anatenga eneo lake lile.
sasa
Bangala alikuwa MVP wa msimu uliopita wa kwanza ule.
uliopita ule ya
Msimu mzima hata goli 3 hajafikisha. Lakini alikuwa discipline ya kukaba eneo lake.
baji wake
Ukimwona mtu kama nani N'Golo Kante alikuwa nidhamu ya hata kama ni box box, lakini anarudi kwa haraka katika eneo lake. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba kina miss. Ndio maana mpaka sasa hivi Simba wana struggle mwalimu kuweza kumtumia Ngoma na Kanouté ama Ngoma na Mzamiru, yaani bado anajaribu hivyo hivyo.
ya
Kitu ambacho ukiona ile fomu yake kwa Ngoma na Mzamiru kidogo inaanza kuclick. Sababu gani? Mzamiru kidogo ana tabia kurudi kuja kukaba katika eneo la mwisho. Ila akianza Ngoma na Kanouté ndio shughuli inapokuwa pale. Maana Kanouté muda mwingi anakuwa na tabia kupanda kwenda zaidi mbele. Goli la pili la Simba, ile pasi ilitoka kwa Kanouté, akatoa assist kafunga. Alipiga nani mechi ya Mtibwa na Simba, alitoa assist Kanouté.
ya Sadio ya
Akapiga nani ule nani, akapiga nani shuti nani Baleke, akatema kaja kumalizia Onana.
Jan Bareke
Na ule Kanouté ina maana ni mtu ambaye anapanda. What if kama wangenyang'anywa mpira kwa haraka pale, wangejikuta watu wamepanda mbele. Ndio maana kipindi cha pili unaona mwalimu anataka azimishe pacha labda ya Ngoma na Mzamiru, labda kidogo kitakuwa na uafadhali. Ndio maana ukiona mpaka sasa hivi licha ya ubora wa Kanouté, lakini kuna muda anamtumia kama plan B kwamba ataanza na Mzamiru, lakini baadaye ataingia Ngoma, na Ngoma yenyewe huwezi kusema ni defensive per se midfielder, maana yake ni mtu ambaye kidogo unamuona labda faida yake kubwa Ngoma ni kwamba ni mtu ana uwezo wa kukaa eneo la nyuma, lakini kupiga zile mipira mirefu kwenda mbele, maana yake ni deep playmaker. Anapiga pasi sahihi, kitu ambacho kwa kina Mzamiru na Kanouté hawafanyi hivyo. Ana uwezo kutawanya mipira katika maeneo husika, ana support mashambulizi, kwa ni kitu ambacho kinamfanya aanze na mmoja hapo either Kanouté na Mzamiru. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa Simba yana changamoto hayo. Kwa hiyo timu pinzani ikibaini wanaweza kuadhibiwa.
kwa kiasi fulani hivi Mtibwa alikuwa amebaini.
Wamebaini, ndio maana wakapata magoli mawili, na kama kwa makini hata magoli matatu angepata.
Sawa sawa. Bwana, baadaye mimi nipo full back pale, bila shaka utakuwa namba 10, namba 9.
Mimi nitacheza namba 9.
Sasa ukicheza namba 9 mimi narudi namba 5 pale.
Na mimi bara sitaki nigongane sana na watu, lakini nitakachokuwa nafanya kwamba nikipata mpira sahihi na kuwa na clear chance na kuwa natumbukiza.
Sasa unanipa mbinu mimi, wakati mimi ndo beki sasa, tukikutana
Ndio hivyo, manake wanasema ili mshambuliaji uwe bora sawa, lazima uwe na uharaka katika eneo la box la timu pinzani.
kwa tutakimbizana.
Ukiwa usina mambo mengi, mafuadi sasa hivi wengi wana mambo mengi uwanjani. Uwe na vitu vichache na kuwa na score tu basi mambo yanakwenda vizuri.
Sawa sawa Simba. Vizuri. Bwana, nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Huyu ni Mohamed Simbauranga. Nimezungumza naye hapa hususan kubwa ni baada ya kutamatika kwa mechi ya hapo juzi, Simba Sports Club kushinda mabao 4-2, lakini baadhi ya performance za wachezaji hususan ni Che Fondoh Malone zimekuwa zikizungumziwa, na hata kocha Roberto Oliveira Robertinho alikiri hilo kwamba kukosekana kwa Henock Inonga Baka pengine kumepelekea kwa namna moja ama nyingine kuwa na baadhi ya mistake katika eneo la ulinzi. Umemsikia hapa Mohamed ameligusia kwa engo ya tathmini ya kina ama uchambuzi, na bila shaka umeelewa na umejifunza. Na hapa nimekuambia tupo katika uwanja wa Uhuru. Hapa kuna bonanza ambalo lengo lake ni kupinga upangaji wa matokeo katika mpira wa miguu. Nipo na Bruno Kalwela, mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, Nite Jadu. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni mabingwa wa kuuza movie lakini pia series za kijanja. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey na mkabala na Mlimani City, Mwanza pia Dodoma unapata machimbo yao, bila kuwasahau Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa viwalo na nguo OG za michezo. Wasiliana nao ili uweze kujipatia viwalo OG. Nikushukuru sana mwana michezo kwa kuwa nami, bila shaka umeenjoy na kujifunza. Endelea kusalia nasi Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.